Kwamba mimi nilikuwa nimesema kwamba siku moja katika magazeti walinijaribu kuniuliza mwaka jana, lakini kwamba mzee, vipi utachukua fomu? Sasa katika kuhojiana nikasema kwa kufuatana na mwendo huu mimi naona nitachukua fomu mwaka huu, nitachukua fomu. Sasa imekwenda mpaka mwaka umepita. Katika mwaka ule umepita, hilo neno likawa limebaki tu kwenu huko katika waandishi wa habari kama kumbukumbu, Mzee Akilimali atachukua fomu, Mzee Akilimali atachukua fomu. Kwa kuwa mimi ni star, mimi ni kiongozi na kwa upande wangu nasema alhamdulillah, namshukuru Mungu, mimi namshukuru kwa sababu huu si ujanja wangu. Kauli yangu mimi ni kubwa kidogo, inasikilizwa na wenzangu, eh? Wakawa wamesema kwamba labda nitachukua, lakini mimi sichukui fomu. Sababu kubwa zinazonifanya kwamba mimi nisichukue fomu ni mbili tu ambazo hizo zimeninyima uhuru wa kuiongoza Yanga. Ya kwanza ni kwamba age, yani umri.
Umri.
Umri wangu mimi umetambuka miaka 70. Na ndani ya katiba yetu tunasema kwamba mtu akishafikia lengo la umri wa miaka 70 hana haki tena ya kugombea nafasi za juu, ila anaweza akawa na uwezo wa kuteuliwa na wale viongozi waliokuwepo. Kwa mfano wakakuchagua, wakakuteua tu kwamba mzee wewe kasimamie jambo fulani, mzee wewe hebu kalifanye hivi basi, lakini sio wewe ugombee nafasi kwamba mimi nataka nagombee nafasi mwenyekiti au makamu mwenyekiti au mjumbe. Hapana.
Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza.
Kwanza sababu umri wangu umeshatambuka miaka 70. Sababu ya pili, hiyo hiyo TFF ambayo ndio klabu mama kwetu sisi vilabu vya mpira, yenyewe imetangaza kwamba wanaostahili kugombea nafasi zozote zile katika vilabu vyao ni lazima wawe na elimu ya sekondari au chuo kikuu. Mimi sikusoma, sasa nitagombeaje? Kwa hiyo mimi nawataka radhi tu, labda pengine niseme kwa kupitia chombo hichi, niwatake radhi sana wapenzi wangu wale waliokuwa wanasema kwamba lazima tumpanzie kampeni Mzee Akilimali,
Lazima tumchague Mzee Akilimali.
Mzee Akilimali. Nawaambia kwamba inshallah wakae na moyo huo, nitawaambia wakati tutakapoanza kampeni nani tumchague awe kiongozi wetu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.